Pate kusema nawe kidogo mama, moyoni naumia. Napenda nipate lau nafasi, nipate kusema nawe kidogo mama, rohoni naumia. Hakika la kufanya bado sijali Baraka. Hakika la kufanya bado sijaliona, nimeona leo bora nikuite wewe, huenda kumbe roho yako itadunda, ikaja siku utaja nipoza moyo mama, roho ninaumia, mwenzio nateseka roho ninaumia. Ah, rumba, rumba, rumba. Oh, Petina Delmi.
Oh. Sasa nimehamia mtaa wa saba toka pale nilipokuwa nikikaa zamani. Kumbe nyumba sio nyumba, ilikuwa na mikosi. Nimehama, nimehama kuona bala limezidi, maneno hayaishi ndani ya nyumba hiyo jamaa, ndoto ndoto za ajabu haziishi tulalapo.
Ouais.
Dalina kusemeki mapaka yaishi kulialia usiku kucha, usingizi hauji kabisa, na watoto hawaishi kuumwa umwa. Ewe jamaa e.
Jamaa
Sasa nimehamia mtaa wa saba toka pale nilipokuwa nikikaa zamani.
muda wa saba. Ouais.
Kumbe nyumba sio nyumba, ilikuwa na mikosi.
Na mikosi.
Ah, Goza ninyo. Eh.
Rumba.
Ah.
Petina nga.
Wa. Mwanzo nilikuwa sijui, nilihadisiwa na mababu. Mwanzo nilikuwa sijui mapenzi, niliyasoma kwa vitabu. Yeah. Sasa nimekuwa nimejua mapenzi uchizi, yule unayempenda ndo anayekunyima usingizi, kwake moyo unautoa bila kipingamizi, na kesha na kuzingua. Mapenzi ya siku hizi, unatuma meseji mchana anajibu usiku.
Anajibu usiku,
Unatuma meseji usiku anajibu mchana.
anajibu mchana.
Oh, mkubwa Fela.
Unatuma meseji mchana anajibu usiku. Mapenzi unamwona online anachati na kukujibu wataki, anaposti yupo kwa pati na marafiki.
Ah ah.
Yuko single na enjoy.
Golden.
Niko single.
Ah, niko single na enjoy.
Oh, Mudikei.
Niko single na
We
Ah ah.
enjoy.
enjoy.
Petina nga.
Niko single.
Toke, Maytone.
Nilizaliwa na mama na baba.
Ah, lela.
Nilizaliwa na mama na baba ye.
Yimba, yimba.
Haina jinsi kunitesa uwe.
Ah ah.
Ya nini fanya kuniumiza mie?
Ah ah.
Kipi cha kufanya kuniliza?
Ah. Analia na mapenzi. Ah ah.
Kama makosa nimefanya nisamee, na mimi binadamu.
Ah. Oh, mkubwa Fela.
Kama makosa nimefanya nisamee, na mimi mwanadamu.
Oh, Petina nga zilinde. Ah. Ah ah. Ouais. Andrew Jonela Big Supplier. Abdul Karimi Shopenga Yesu Mokote. Nakupenda, nakupenda, wewe ndiye baba watoto gudi. Wewe ndiye ni kweli maisha yangu. Usinitupe papa na Golden, usinitupe Mudikei. Agoda hii na mbonde Mungu kaumba dunia hii. Tio Filibu Nzari, oh mama ye, oh mama ye, oh mama ye, oh Mama ye.
Oh mama ye, oh Yeah.
Ololo golden baba tibisito.
Oh mama yeah.
Oh mama ye, oh mama ye, oh mama ye, oh mama ye.
Oh mama yeah. Oh mama yeah.
Ololo mudike ye, baba ye.
Oh mama yeah.
Oh mama ye, oh mama ye, oh mama ye, oh
Oh mama yeah. Oh mama yeah.
oh. Ah, ancien.
Dansi la Bongo Nouvelle Griffe 2022. E bwana, hatunaga shughuli mbovu namaanisha kwa sababu sisi toka mwanzo tulikwambia hili ni dansi la Bongo, show pekee ya muziki wa Kiafrika ambayo inaambamba duniani kwa ujumla.
Ah.
Sisi tunataka zile element tu za muziki wowote, ili mradi uwe wa Kiafrika tunakuletea wewe. Kubwa ni kwamba leo, kabla sijakusalimia, nakwambia Yamoto Bendi tunaendelea. Tulipoishia ndo tunapoanzia leo. Na unaijua Yamoto Bendi vizuri kiundani, unamjua meneja wake ni nani kwa sasa, unajua inasimamiwa vipi. Hayo yote yataenda kutatuliwa leo. Karibu sana, enjoy, kwa sababu huu ni muziki wa Kiafrika. Mambo vipi? Hatukusalimiana, tunasalimiana kwa salamu za kiburudani, na burudani ndo sehemu ya mchezo. Karibu sana, enjoy, kwa sababu utapata yale yote kuhusiana na Yamoto Bendi. Tulipoishia ndo tunapoenda kuanzia, na leo tuko na meneja kubwa. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram tunapatikana kama @TBC2online, lakini pia YouTube #TBC2. Utapata yale yote yanayohusiana na burudani pamoja na mambo yote kuhusiana na TBC2 ya kijanja zaidi. Hii ni Dansi la Bongo. Sisi hatuna mazungumzo mengi, ni mazungumzo na muziki. Kabla tujaenda kupata yale yote yanayohusiana na burudani, sasa ngoja tuzungumze kidogo na meneja, kwa sababu hii show ni mwendelezo ya show iliyopita, nikimaanisha Jumamosi iliyopita.
Niambie mzee.
Bwana, kwanza tumeingia, tumekuvamia na tunashukuru umetukaribisha vizuri.
Ndio. Okay, karibuni sana.
Nilitegemea nitamkuta mkubwa, lakini nikaambiwa wewe ndo meneja au cheo hicho kina
Official kabisa.
official manager.
Yeah.
Okay, jitambulishe basi.
Mimi naitwa Mudi K, ni meneja wa Yamoto Bendi kwa sasa.
Ndio.
Ndio.
Na Yamoto Bendi ya zamani, Yamoto Bendi ile iliyopita, nani alikuwa meneja?
Ha? Yamoto Bendi iliyopita alikuwepo meneja Chambuso, mimi nilikuwepo event manager wa Yamoto iliyopita.
Okay. Okay. Okay.
Kwa sasa hivi mskani naendesha mwenyewe.
Na Okay.
Yeah.
Na ilikuwaje sasa, kwa nini Chambuso hayupo sasa hivi ukapewa wewe?
Chambuso hayupo kutokana na ile Yamoto ya mwanzo ilivyokuwa haipo, kwa hiyo naye akawa hayupo.
Okay. Kwa hiyo mkabadilisha formation nzima, ila wewe ulikuwepo na ile Yamoto ya zamani.
Yeah. Yeah, kwa hiyo nilikuwepo ya mwanzo na hii sasa hivi nipo.
Vipaji vya Yamoto mpya na ya zamani unavionaje?
Vipaji vya Yamoto mpya na zamani mimi naviona vyote viko sawa.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tutegemee makubwa pia kutoka kwa hawa.
Tutegemee makubwa sana kutoka kwa vijana.
Umefanya kazi na Yamoto ile iliyopita.
Ndio.
Changamoto gani kubwa unakutana nayo kwenye Yamoto hii, kwenye Yamoto hii ya sasa na zamani haikuwepo?
Changamoto kubwa nayokutana nayo kwenye Yamoto hii ya sasa na ambayo zamani ilikuwa haipo, zamani tulikuwa tuimbi sana kopi.
Ndio.
Yeah, ila sasa hivi kutokana na game inavyotaka, kwa hiyo inabidi lazima tuende. Kwa hiyo changamoto iliyopo kwamba tunapambana sana vijana kwamba mbali ya kufanya kuimba nyimbo za Yamoto iliyopita na mbali ya kufanya kuimba nyimbo za Yamoto za sasa hivi, yani wanatakiwa kila mtu mmoja wapo awe na nyimbo zaidi ya 5 kichwani kwake, kopi za bendi tofauti, kopi ya Bongo Flava, kopi ya yani hivyo yani.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo changamoto ni kupambana na vijana. Si unajua vijana umri wao bado mdogo.
Ndio, damu zinachemka.
Kwa muda ambaye anatakiwa mtu akae achati, mimi namwambia unatakiwa ufanye mazoezi.
Sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo changamoto yake ndio hiyo, ila tunaenda fresh.
Safi sana. Kwanza hongera, naona kweli varieties zipo, yani unapata muziki tofauti tofauti na raha ni kwamba vijana wana energy. Yani kikubwa ni kwamba hata kama una kipaji kikubwa kwenye hii dunia, kama una energy, yani hujitumi, hauwezi kutoboa. Kwa hiyo nimeona vijana wana energy, labda au ni ya mwanzo tu.
Vijana yani wana energy kubwa sana, kwa sababu mimi naamini vijana wangu hawa kuanzia waimbaji mpaka wapigaji wana uwezo wa kusimama stage hata masaa 10.
Naam. Tumeingia kwenye soko la muziki ambalo lina changamoto kubwa kama ulivyosema, umechungulia ukaona kopi zinahitajika, nyimbo za Yamoto ya zamani zinahitajika na nyimbo zetu mpya zinahitajika.
Yeah.
Baada ya kuchungulia ili soko, humo ndani kuna magiant, bendi kubwa unazijua, Twanga, FM, Sijui Tukuyu, kuna bendi nyingi sana. Mpaka Arusha huko kuna bendi inaitwa Mjengoni, kuna bendi nyingi sana, kuna waimbaji solo wanasumbua. Ulivyochungulia ile fursa sasa kuileta Yamoto kama meneja, uliangalia nini utofauti ambao utatuuzia?
Kwanza kabisa mimi kama Mudi K, mbali ya kuwa Yamoto manager, mimi nina kampuni yangu inaitwa Yusha Family Entertainment.
Naam. Yusha Family Entertainment.
Yeah, hii Yusha Family Entertainment imepata bahati ya kufanya show na bendi zote Dar es Salaam hii Tanzania.
Okay.
Yeah, kwa hiyo na vile vile na mimi mwenyewe kama mimi nilipata bahati ya kuwa meneja wa Twanga Pepeta karibia miaka 4 miaka 5 hivi.
Oh, ulipita pale. Ndio, kwa Mama Asha.
Yeah, kwa hiyo nilivyotoka pale Yamoto, nini tulivyotoka Twanga Pepeta ndo nikaja kuungana na Yamoto.
Twanga. Ah, uko vizuri.
Yeah, kwa hiyo sasa
Ukiona umepita kwa yule mama. Ukiona umepita kwa yule mama. Yule ana shughuli ndogo. Bendi miaka 20 na ngapi? Karibu 30 haijawahi kufa.
Mimi nimepita pale karibia miaka 4 5 hivi. Kwa hiyo nilivyotoka pale ndo nikajiunga na Yamoto.
Ile
Kwa hiyo tukaenda na Yamoto ilivyoanza mpaka pale ilipoishia. Kwa hiyo nimeanza na hii ilipoanza mpaka Mungu mwenyewe atakaposema hapa inatosha.
Kwanza nikupe hongera kwa sababu mmeanza hamna muda mrefu, lakini mmeachia ngoma nyingi, mapokezi si mabaya kwa sababu game lenyewe ndio linavyotaka vile vile.
Asante. Ndio.
Game gumu, lakini mnasikika na nyinyi mnaonekana mpo. Hilo ni jambo la kuwapongeza sana.
Nashukuru sana.
Nimeona kuna mabadiliko ya utunzi na staili za kuimba za wale na nyie. Zamani nilisikia wakaniambia kwamba Mkubwa anaandika nyimbo nyingi sana za Yamoto. Je, Yamoto hawa wanaandikiwa na nani?
Yaani ni vile vile tu. Ni vile vile Mkubwa anaandika nyimbo au anaweza akaja na idea kama hivi tuko mazoezini akasema nangu nataka nimepata idea fulani, mfano kama mjini kuna mambo.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo nataka tuandike. Kwa naye akawa na maandishi yake mawili matatu, huyu naye akatia wazo, akatia wazo, na mimi meneja nikatia wazo, na nani akatia wazo.
Mzee na
Kwa hiyo tukapata kitu, tukapiga piga msasa, kitu kikawa kimenyooka, tunakwenda. Lakini katika nyimbo zetu zote kwanza, kuanzia Yamoto wale mpaka Yamoto hawa, hatuwezi kwenda studio kurekodi bila Mkubwa kuwepo.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo lazima Mkubwa awepo, kila tunachokifanya pale anashuhudia na anachangia.
Okay. Wewe ndo meneja mkuu.
Ndio.
Mkubwa anabaki kama ni mkurugenzi, yani yeye anasimama kama nani kwenye bendi hii tu kwanza?
Kwenye bendi hii Mkubwa anasimama kama mkurugenzi wa bendi.
Ah, okay.
Yeah.
Unajisikiaje kwanza na kufanya kazi na Mkubwa Dawa, kwa sababu Mkubwa wa zamani yule na ni moja kati ya visu vya zamani sana ambavyo tunavifananisha na kisu cha buchani. Amefanya kazi na Saa Juma Nature.
Ndio.
Amefanya kazi na wasanii wengi sana. Yaani wengine alikuwa na manage, anapohojiwa anasema mimi kuna wengine sikusemaga kama ni meneja wao, ila nimeshapita huko.
Yeah. Ndio.
Na ni mmoja kati ya watu ambao wanalijua game vizuri. Wewe unajisikiaje kufanya naye kazi?
Mimi kwanza najisikia furaha sana kufanya kazi na Mkubwa Fella kwa sababu Mkubwa Fella kama wanavyosema ni mkubwa kwenye burudani, anajuana na watu wengi, ana sikio zuri, ana jicho zuri la kuona.
Legendary.
Yaani mpaka yeye Dar es Salaam hii Tanzania kaona watu wote kanichagua mimi nisimamie bendi ya Yamoto Bendi.
Ndio.
Yaani baada ya yeye nafuata mimi. Bana ni kitu kikubwa sana.
Kwanza hongera jamaa, makofi kwake.
Yeah, namshukuru Mungu. Makofi kwa meneja wenu jamani.
Mkubwa akimuona mtu anakuwa ameona.
Kwa hiyo mimi naamini kwamba Mkubwa ameona kitu kikubwa sana kupitia, yani kutoka kwangu. Na ndio maana kwamba akanipa nafasi ya mimi kuwa meneja wa Yamoto Bendi. Kwa hiyo akanipa majukumu, baada ya yeye ni mimi. Alafu mimi sasa nitaangalia na mimi kwamba nani ataweza kuja kutusaidia kwenye gurudumu letu hili. Yeah.
Sawa, sasa kuna mimi nilijiuliza bendi ya zamani sikuwa najua nani leader. Yaani walikuwa wanaimba wale Yamoto waliopita hakukuwa na leader. Ila bendi za dance zote zina leader.
Ndio.
Na sasa hivi nimekuja nimeona kuna leader anayeongoza wenzake.
Ndio. Ndio.
Mlitumia kigezo gani kumpata?
Kumpata vipi yani so sijaelewa.
Yaani kumpa nafasi ya kuwaongoza wenzie.
Okay, kwanza kabisa huyu ni tuko naye muda mrefu sana kushinda wengine wote.
Ndio.
Tuko naye karibia miaka 9 sasa hivi toka ya moto, yani toka Yamoto Bendi ile kupitia Mkubwa na wanaye.
Naam. Ile.
Kwa hiyo tukaona kwa sababu yeye yupo muda mrefu na anajua vitu vingi kwenye kituo, kwa hiyo itakuwa sio mbaya kwamba yeye akawa anawaongoza wenzie. Yeah, ni hivyo.
Mimi ninachofurahi ni kwamba sasa hivi mmekuja kwa mfumo wa bendi.
Yeah.
Siku moja ikatokea,
Ndio.
kwa sababu sijawahi kuona imetokea, ndio maana nasema siku moja ikatokea, mkapambanishwa au mkapandishwa kutoa burudani na kwenye jukwaa moja na bendi nyingine.
Yeah.
Mko tayari?
Ndio. Tupo tayari sana zaidi ya sana kwa sababu
Kwa sababu katika nazungumza hivi kwa sababu muziki wa dance sasa hivi ukisema uwalete pamoja labda Twanga na FM, kutatokea mvutano mpaka mwisho wa siku unaweza kuona bendi isifanyike.
ndio. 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 Ndio.
Lakini kama ukisema kama kuna hali ya mpambano, lakini ikitokea kwamba kusapotiana, ndo kama hivi juzi FM Academy Reunion, Twanga walichelewa, walikuwa ni watu wa kwanza wakachelewa na hawakuperform kwa sababu huwezi kusindikiza, akaanza unayemsindikiza afu ukaja ukamaliza.
Yeah, nakumbuka. Ndio. Alafu ukaja kumaliza. Yeah.
Kuna hali hiyo. Nyie sio nisemaje, yani kwamba mko tayari kwa kiwango gani kukutana na changamoto, mko tayari kwa kiwango gani kupanda jukwaa moja na hizi bendi ambazo zimetangulia?
Kwanza naweza kusema kitu kimoja. Miaka ya zamani huko wakati ya Moto Bendi tunaianzisha ile, tulipiga na bendi zote za Dar es Salaam hii mpaka Msondo mpaka Sikinde tulipiga nao. Na vile vile hawa tumeanza nao wameshapiga na hizo bendi zote. Ila sasa kama wakitaka rasmi sasa tuwe kwenye stage Mtumbili official kabisa, sawa tunaenda nao, lakini tumeshapiga na Twanga, tushapiga na FM Academia, tushapiga na Jahazi, tushapiga si na Tukuyu, yani tushapiga karibia na bendi zote.
Okay. Maendeleo mengi huwa yanaanza na uongozi. Unajua uongozi ndio maendeleo.
Ndio. Ndio.
Muziki wa dansi umeshuka, ili liko wazi, si kama zamani.
Yeah.
Ya Moto Bendi pia inatumia moja ya silaha zake ni muziki wa dansi.
Ndio.
Nyie mmejipangaje sasa kufuta hii kasumba na mnaweza mkawa ndo wakombozi wa kuturejeshea tena muziki wetu mjini?
Ndio.
Maana tukisema umeshuka kwa kutokupendwa ni uongo, kwa sababu Kofi anakuja anafanya kiingilio 100,000, watu wanaingia.
Na watu wanaingia. Yeah.
Watu wanasikiliza nyimbo za Fally Ipupa, watu wanafuatilia mashows za kina Heritier Watanabe, watu wanafuatilia mashow anayopiga wakina Robinho Mundibu. Kuna vijana wadogo siku hizo kina Bina Fileo wanaenda wanafanya mashow. Na watu tunafuatilia huko kwa Ufaransa.
Ndio.
Sasa je, nyie mnajipangaje ili na nyie sasa mfike level zile?
Unajua mimi nipo kwenye mziki huu muda mrefu sana, na mimi umri wangu nilokuwa nao wakati kipindi hicho kabla sijakuwa pale meneja Twanga Pepeta, nafikiri kwamba nilikuwa mshabiki mdogo kuliko wote kumbi yoyote nitakayokwenda. Kwa hiyo naujua mziki wa dansi vizuri sana kupita maelezo, na ndo starehe yangu. Yaani Bongo Flava miziki mingine nasikiliza, lakini mziki wa dansi ndo starehe yangu ambayo mimi na enjoy.
Starehe yako.
Drum ikipigwa pale, gita huku, tumba na nini hivyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba yani kwa sasa hivi ya Moto Bendi tulivyo tumeonelea na mawazo yangu, na mkubwa naye yuko pale anaona kwamba game inavyokwenda.
Naam.
Ushanifahamu vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo ukisikiliza nyimbo zetu sisi hapa tuna nyimbo tofauti tofauti. Kwa hiyo ina maana kwamba kwenye redio moja tunaweza tukapata airtime siku nzima kasoro kwenye taarifa habari.
Kwa hiyo taarifa.
Kwamba kila kipindi kina session yake ya kupiga nyimbo zao, sisi tunazo. Kwa hiyo tunaweza tukawagombozi kama ulivyosema. Na vile vile tunaweza kuwa mfano bendi zingine nazo zikarudi tena kwetu. Mbona wale wamefanya hivi na kwenda, mbona wale wamefanya hivi, mbona na wao wakaja kufanya kama sisi tunavyofanya, kwa sababu mziki unafanana na mziki. Mziki haufanani na gari, mziki haufanani na bahari wala nyumba. Miziki yote natumia drum, miziki yote natumia mic, miziki yote natumia gita na kadhalika. Kwa hiyo sisi tunavitumia hivi vyombo vya mziki kufanya mziki, kuwaburudisha watu wa aina zote. Na ndio maana unaona kwamba mpaka singeli sisi tunayo. Tukipata vibe pale kwenye ukumbi tulipo, tunaimba gospel zile kama ulivyosikia, tunapiga reggae, yani kila kitu tunacho.
Naam.
Lakini bendi zingine hivyo vitu hawafanyi.
Okay.
Yani wakianza tu pap, wametesti vyombo, wanaimba nyimbo zao mwanzo mwisho. Sasa kuna mtu mwingine anakuwa, sasa mimi naenda bendi fulani tu starehe, burudani ndio hiyo hiyo, inakuwa ngumu.
Anakuwa bored. Flora hapendi kusikia.
Yani sisi mdogo mdogo tunatoa burudani au tunatoa dozi kutokana na hali ya mgonjwa alivyo.
Bwana kweli mmejipanga. Kama ndio hivyo tumepata neno la faraja.
Yes.
Neno la faraja sasa dansi inaweza rudi kwa staili hii. Sasa ile ya moto ilivunjika ya kwanza.
Ndio.
Sambaratika.
Kabisa.
Hii ya sasa Unawezaje kuishikamanisha kama kiongozi ili na yenyewe tu move nayo, kutoka kukua, kutoka itatokea, lakini tu move nayo.
Unajua, labda niseme kitu kimoja. Sisi binadamu tunapanga hivi na Mungu naye anapanga vile. Lakini nia na mazumuni yetu hata ya moto ile ilikuwa sio tuishi pale.
Yes.
Sema kwa sababu ndio ishakuwa hivyo, huwezi kulazimisha. Kwa hiyo tukaona poa, tukajivuta vuta nguvu na nini, tumepata vijana wengine, tunaendelea na dua zinaendelea kwamba tuendelee kufika kule tunapopataka, sio pale.
Yeah.
Kwa hiyo tumtangulize Mungu mbele inshallah, na jinsi wenyewe tulivyokubaliana na vijana wetu. Kwanza kabisa kila siku tunawaambia kwamba hatutaki mambo ya nani kasema nani kasema kwenye kundi letu.
Yeah.
Hiyo mimi nawaambia kila siku, mkubwa nawaambia na wenyewe wanalijua hilo. Kwa hiyo hii nani kasema nani kasema nani kasema, hii sisi hatutaki. Na hata tukiposti vitu vyetu, mtu kaingia tu from nowhere akacomment usijui nini sijui nini, sisi hatutaki mambo hayo.
Achana naye.
Sisi tuna program zetu, tuna mambo yetu. Ukiona nyimbo hii tuliotoa mbaya, basi subiri, tutatoa nyingine.
Subiri nzuri itakuja.
Hujaipenda, tutatoa nyingine. Utapenda tu. Na hatutaki upende useme sisi tunataka useme afadhali hii kidogo amejitahidi. Yaani ukisema afadhali wewe ushakuwa wetu. Ndio tunachokiomba.
Bwana, mimi nikushukuru sana na tutaenda kutambulisha nyimbo zote sasa za Yamoto ambazo ni mpya, ambazo mmeziachia.
Yeah. Ndio.
Tutazitambulisha, tutazipiga hapa live. Ila kabla tujaenda huko, mimi nataka kujua sasa mpango, kama management nyinyi mmejipangaje sasa, kwa sababu bila shaka album inakuja. Bendi zote unazozifahamu Tanzania, kuna miaka imepita uzinduzi wa album haujafanyika, na kama umefanyika basi ni vichochoroni.
Ndio. Ndio.
Nyinyi mmejipangaje kwenye kuingiza sasa bidhaa yenu mjini?
Sisi bwana, kwenye kuingiza bidhaa yetu mjini tutaingiza kwa kishindo cha misili ya nondo. Yaani bendi zote pamoja na raia na mashabiki wa mziki wa dansi na mziki wa Bongo Flava Dar es Salaam, Tanzania, East Africa hii watajua. Yaani sasa hivi wanajua kwamba kuna wageni wamekuja, wako barazani. Yaani wanajua. Ndio.
EP wanazindua kwenye watu wanaalikwa, classic show classic. Yaani unajua, mara ya mwisho Christian Bella alifanya miaka 15 ya Bella.
Ndio.
Ndio show ambayo kubwa zaidi ya dansi kwa ilikuwa na kiingilio kikubwa na ilitapika pale Escape One.
Ndio. Ndio.
Vitu kama vile tukaanza sasa kuviona tu kwa Bongo Flava, Bongo Flava. Kwanza kutokana na movement zako wewe za muziki, hawa watu wanatufunza nini sisi?
Ndio. Iwepi sasa?
Hawa watu wa Bongo Flava wanatufunza nini kwenye movement ya muziki wa dance?
Watu wa Bongo Flava bana.
Kwa sababu wao watu wanasema kuimba sisi, watu wa dance wanaimba bwana. Kila kitu sifa tunapewa sisi, ila movement wao ndo wanafanya wanaenda.
Yaani mimi naweza kusema kwamba si bendi yetu tunavyoiona hii, hawa ni wanamuziki wa Bongo Flava.
Okay.
Lakini tunapiga live bendi.
Okay, live music.
Yaani Bongo Flava ambayo tunapiga live. Ushanielewa? Kwa hiyo sisi yani program zetu na mambo yetu mengi yanafanana na Bongo Flava, hayana tofauti yoyote. Kuanzia video, recording, kila kitu ya.
Haya, tutegemee nini sasa kinafuata baada ya maana nimeona mmeachia nyimbo mbili, sio?
Ya, mpaka sasa tumeachia nyimbo kama 5 hivi.
Okay.
Yeah.
Nini kinafuata?
Sasa hivi kinachofuata kwamba ni ufanyaji wa video wa nyimbo zetu ambazo tulizoziachia na ambazo hatujaziachia. Baada ya hapo tutafanya uzinduzi rasmi wa bendi.
Bwana, tutegemee kuona uzinduzi rasmi wa Yamoto Bendi.
Yeah.
Ni habari njema sana kuona sasa bendi nyingine tunazidi kuzalisha muziki wetu, tunazidi kukwenda mbele. Yaani unajua tusiseme bila kuwa wengi hatuwezi kushindana, na bila ushindani hakuna mafanikio.
Kabisa. Hamna kitu.
Tunategemea uzinduzi.
Ndio.
Na kabla ya uzinduzi nasikia mmeanza kufanya show.
Tunafanya show kama za utambulisho tu. Show, yani tuseme show ndogo ndogo. Najua unapokuwa mwanamuziki haipendezi unaimbia uwani kwenu au sitting room.
Yeah. Sawa sawa.
Lazima utoke barazani, mtaa wa pili wa tatu, watu yule kumbe anaimba. Sasa ukisema kwamba rasmi sasa najitambulisha, watu walishakuona, yule kumbe ndo ana nani leo, okay sawa watakuja.
Yeah. Haya.
Lakini from nowhere tu unaimba uko uwani, huwezi kwenda.
Manager, nini ambacho hujaongea na ulipanga ukiongea?
Ndio. Mimi kitu ambacho sijaongea nilipanga niongee na nakushukuru kwa kunikumbusha hicho.
Kwanza kabisa nawapenda kuwapongeza watu wote, wadau wa muziki, vyombo vya habari kama hivi mnavyotusapoti, muendelee kutusapoti ili kusudi tuweze kufika.
Naam.
Na vile vile napenda kuwaambia watu wasiishi kwa mazoea. Hawa vijana wadogo sana wamejitahidi na Mkubwa Fella amewashika mkono kwamba wafanye kazi zao.
Mazoea mabaya.
Ina maana akipata huyu akipata huyu, kuna watu nyuma yao wengi tu nao watapata.
Sawa sawa.
Lakini sasa ile kuwakatisha tamaa kusema haiwezekani, haiwezi kuwa kama ile, sisi hatutaki iwe kama ile. Sisi tunataka iwe zaidi ya ile.
Ya ile.
Kwa hiyo ukisema kwamba eti utakuwa kama ile, kama unakuwa unatukosea. Kwa hiyo tusiishi kwa mazoea, hawa vijana tuwasapoti, alafu kwenye dunia hii kila kitu kinawezekana.
Kila kitu kinawezekana.
We fanya unachoweza kufanya kwa moyo mmoja, lakini kila kitu kinawezekana.
Bwana meneja anakuambia kila kitu kinawezekana. Fanya kwa moyo mmoja, kila kitu kinawezekana.
Yeah.
Meneja amemaliza hivyo. Mimi nisikunyime fursa. Sasa twende tukapeleke sokoni basi nyimbo zao ambazo wamezifanya. Tutaenda kuzisikia hapa live kutoka Buza, eh?
Kilungule.
Kilungule.
Yeah.
Bwana, hii ni TBC2 ya kijanja zaidi. Twende tukapate kete za Yamoto. Dansi la Bongo, nani ataki? Oliver.
Kweli mazoea yananipa tabu we.
Rudi kwa kweli,
Kweli mazoea yananipa tabu we. Kweli mazoea yananipa tabu we.
urudi mama, mazoea mama, mazoea mama, mazoea mama, mazoea mama, mazoea
Oh, oh. Kuna mapenzi kitu gani yanafanya mpaka nimebize? Mama we, kichwa niumize, yanachonyota mazoea mapenzi. Haya kukaa peke yangu mwenzako siwezi. Mwaya yanachonyota mazoea mapenzi. Haya kukaa peke yangu mwenzako siwezi. Mwaya.
Mazoea nikikukumbuka wewe nashindwa kulala, naumia. Muda mwingine nashindwa kula, nimekuzoea. Aye mama, ondoka umeniacha oh. Aye mama, maumivu yamezidi na yaomapo. Aye mama, ondoka umeniacha oh.
Baraka.
Aye mama.
Rudi kwa kweli, urudi mama, mazoea mama, mazoea mama, mazoea mama, mazoea mama, mazoea.
Kweli mazoea yananipa tabu we. Kweli mazoea yananipa tabu we. Kweli mazoea yananipa tabu we. Oh my dear, tell me where you are and I will follow you. Oh my dear, I can't believe it. Peke yangu ye. Piripom, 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 pom. Mitungi kila siku ndio zangu. Piripom, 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 pom. Silali na kuwaza mke wangu eh.
Mpofu wa macho mjenzi sie, moyo pande la nyama linatatarika, maumivu moyo wangu mie, sababu ya umeniacha kizimbani, oh mama, pingu mkononi sina la kufanya, umeniacha kizimbani, oh mama, pingu mkononi sina la kufanya. Yeah, aselewi au kisu changu butu selewi, aselewi, aselewi, yeah.
Lifalo maziwa simamisha, twende uze gita solo, twende. Oh, ni vijana new generation. Mkubwa na wana youth organization. We.
Kweli mazoea yananipa tabu we.
Gonzamane. Kweli mazoea
Yananipa tabu we.
Mama Sabrina.
Kweli mazoea yananipa tabu we.
Boko Petinanga.
Kweli mazoea yananipa tabu we.
Ah ah. Ah ah.
Kweli mazoea yananipa tabu we.
Solo, simamisha solo. Solo. Twende lumba.
Kweli mazoea yananipa tabu we.
Lumba, lumba, zela.
Kweli mazoea yananipa tabu we.
Zela. Zela, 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 zela. Ah, rumba, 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 rumba. Ah ah. Ouais. Ah ah. Uzia guitare solo. Zela. Ouais. Voilà Kadrume. Mama Sabrina Fela.
Kweli mazoea yananipa tabu we.
Mukubwa Fela.
Kweli mazoea yananipa tabu we.
Gonzamane.
Kweli mazoea yananipa tabu we.
Bunzari.
Kweli mazoea yananipa tabu we.
Mzee Mbonde.
Kweli mazoea yananipa tabu we.
Ah. Kweli mazoea
Mazoea yananipa tabu we. Kweli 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 mazoea yananipa tabu we.
Ouais. Ah.
Away! Away na wa! Away! Away na we! Away! Woza wola, woza wola, woza wola, woza wola.
Ya moto tena.
Woza wola, woza wola, woza wola, woza wola.
Ya moto tena.
Woza wola, woza wola, woza wola, woza wola.
Ya moto tena.
Majes! Aibo! Majes! Ai!
Wewe kuna tanga moja moja nakwambia itakukosi we. Kipende kachukue kisu tumchinje tu yachukue. Woi woi wo. Woi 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 wo. Woi woi wo. Woi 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 wo. Woi woi wo. Woi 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 wo. Woi woi wo. Woi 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 wo.
Mundu munyama, mundu munyama, mundu munyama. Oh, mundu munyama, mundu munyama, mundu munyama. Kubwa Fela, mundu munyama, mundu munyama, mundu munyama. Mukikei, mundu munyama, mundu munyama, mundu munyama. Ras.
Yeah. Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. Ni ugonjwa wangu toto nilipata ila nimekwama. Jepisikali ukiingia ndani kama kapapanya. Ni ugonjwa wangu toto nilipata ila nimekwama. Jepisikali ukiingia ndani anashawishi kwa ulembo ulembo nimepatikana. Ulembo ulembo anashawishi kwa ulembo ulembo kanipa kimsinambe huyo ulembo ulembo. Yeah, amekivaa kijora.
Baby, ai mama, sio silumani sema nini?
Wa. Away na we! Away!
Unataka kabane nyama kwa nyama, nyavu kwa bali nivue lo papa.
Ah ah.
Nyama kwa nyama, samaki maji nivue ilo papa. Ubani sasa.
Ah ah. Voilà Kadrume. Twende.
Ole mabobo, mabobo, mabo, tukutane kule. Twende mabobo, mabobo, mabo, tukutane kule. Ale sutini kwidi. Zekaski. Aone betikiti kitambaa cheupe, Tabata, Nyata.
Twende. Ah. Eh. Eh. Eh.
Ah, samaki, samaki, liquidi, kitambaa cheupe, sema twende.
Eh. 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 Eh.
Mabobo, mabobo, ma. Rrrr, samale, samale.
Leo nataka kwa mganga mimi niende ili anisaidie ngaokola Ganga nimerogwa, tatizo liko chini, nimeoteshwa boga linagusa mpaka chini, ila aleniroga sijamjua ni nani, aleniroga sijamjua ni nani. Naomba nitajieni kamombe samahani gigi aye huruma ye. Niliusiwa sana wakeza watu mjini, nikajipa mwamba nikajiona ndo mimi fundi wa mahaba mnengeleko wa kusini, wamenipa busha nilibebe mapajani. Leo leo
Mganga mfano wa msuli uone livotula kama shuka la mashine, wanasemaga mwanaume mashine, lakini kwangu majanga we mwana ukome,
uone mashine mwanaume mashine, we mwana ukome.
mwana ukome.
Oh, twende pale. Nimekuja kwako hodi, nimekuja kwako hodi, nimekuja kwako hodi, nimekuja kwako muganga. Hodi, nimekuja kwako hodi, nimekuja kwako hodi, nimekuja kwako muganga. Twende.
We nguo zangu mapajani hazipiti, hapa mipwanga na mijeje ndo inatiki. Nguo zangu mapajani hazipiti, hapa mipwanga na mijeje ndo inatiki. Tabu ninazopitia mganga pila unanielemea, mateso ninayopitia mganga siyo siri naumia.
Muganga, muganga,
Ai, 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 mganga.
ah
Yaliyonikuta mimi mwana ukome, yaliyonikuta mimi mwana ukome,
yaliyonikuta mimi mama yeye, twende.
yaliyonikuta mimi mwana ukome,
Yaliyonikuta mimi Beti Bunzari,
yaliyonikuta mimi mwana ukome.
mke wangu analalamika, watoto nyumbani, kote mitaani, aibu tupu jamaa, kubebeshwa mtoto nguoni, tena kiumeni, chonde majirani, nina ugomvi na nani?
Ona kiume yaliyonikuta mimi mwana ukome,
Chimba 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 chimba, twende.
yaliyonikuta mimi mwana ukome,
Twende pale, twende, selimisha.
yaliyonikuta mimi mwana ukome.
Twende. Ah,
Hodi, nimekuja kwako.
Mganga, mganga,
Hodi, nimekuja kwako.
mganga, mganga,
Hodi, nimekuja kwako.
mganga, mganga,
Hodi, nimekuja kwako mganga.
mganga, odi mganga.
hey. Twende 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 tena. Twende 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 tena. Twende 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 tena. Twende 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 tena. Piga kofi moja kwa Yamoto Bendi, makofi mawili kwa Mkubwa Fella, makofi matatu kwa Mudike. Piga makofi mengi kama kweli unakubali. Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga. Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga. Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Twende pale, twende pale, twende tena, twende tena, twende. Piga kofi moja kwa Yamoto Bendi, makofi mawili kwa Mkubwa Fella, makofi matatu kwa Mzee Mbonde. Piga makofi mengi kama unatupenda sana. Piga makofi, twende pale, piga makofi. Silimisha, twende pale, silimisha, twende pale, silimisha, twende pale. Wanangu, nakubali sana wase wa TBC2. Oh, mwanangu Golden Solo, twende pale, twende tena, twende pale, twende tena. Piga kofi moja kwa Mkubwa Fella, makofi mawili kwa za TBC, Makofi matatu ya Moto Bendi. Piga makofi mengi kama unatupenda sana. Piga makofi twende pale, twende pale. Piga makofi twende tena, twende tena. Hii hapa hii. Hii hapa hii. Hii hapa hii.
Hurra!
Arr, samale samale.
E bwana, burudani kama hii huwezi kuipata sehemu nyingine yoyote, ni hapa TBC2 ya kijanja zaidi. Nikwambia jasho linalovuja hapa ni Yamoto Bendi yake Mkubwa Fella, lakini tumetambulishwa meneja na rais na watu wengi ambao kwa umoja wao na jumla yao ni Yamoto Bendi. Nadhani tumemaliza. Unatudai? Kama kuna deni basi usiache kuendelea kutufuatilia. Hii ndio Dansi la Bongo, show pekee ambayo inakupa burudani ya muziki wa Kiafrika dance. Nimekwambia pande zote za dunia, chembe chembe zote ambazo zina Uafrika sisi tunakuletea hapa na unazipata live. Leo tumekamilisha kabisa ile part 1 na part 2 kutoka Kilungule kwa Yamoto Bendi ya Mkubwa Fella. Niseme tu asante kwa kuendelea kwa kutuchagua, asante kwa kuendelea kuitazama TBC2 kwa sababu hapa ndipo kisima cha yale yote yanayohusiana na burudani, lakini pia yanayohusu vijana, na ndio maana tunasema TBC2 ni ya kijanja zaidi. Haya yote na mengine ukitaka kuyapata usisite, tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana kama @TBC2 online. At TBC2 online Facebook pamoja na Instagram, lakini pia hashtag TBC2 kule YouTube. Binafsi mimi naitwa Golden Journalist Solo Sankara, mtoto mdogo mwenye bahati zake, sura ya TV, sauti ya redio, nani ataki. Kwenye Instagram unaweza kunipata kama Golden TZ1. Chao chao, hatukuachi kizembe, tunakuacha na 7 kali kutoka kwa Yamoto Bendi.
Sebene. Bana Kongo tosimba na maboko, Kongo elonga.
Tuimbe. Oniva.
Ase, Meja Center. Oh, bana Bongo tosimba na maboko, Kongo elonga yedese.
Bana Kongo tosimba na maboko, Kongo elonga.
Nani bongo le nyosumbe gadrube na Kongo elonga yedese.
Bana Bongo tosimba na maboko, Kongo elonga.
Tondo di dance jonali komana, Kongo elonga yedese.
Bana Bongo tosimba na maboko, Kongo elonga.
Ay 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 ay. Yedese.
Bongo, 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 Bongo,
Yedese. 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 Arr. Ale Kongo ya bisoyo, ale Kongo ya bisoyo, ale Kongo ya bisoyo, ale Kongo ya bisoyo, Kongo ya Raisi Kabila, ale Bongo ya Mabana Samia, ya moto ya Mungu Bafela, ale Bongo ya bisoyo, ale Bongo ya bisoyo, ale Bongo ya bisoyo, ale Bongo ya